Ya Somalia imekuwa na ukosefu wa usalama kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, swala ambalo limefanya nchi kadhaa barani Afrika kuwatuma maafisa wa usalama nchini humo chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa ya Afrika kwa madhumuni ya kudumisha amani.
Na wanajeshi wa Kenya KDF ni miongoni mwa maafisa ambao wamekuwa nchini Somalia kwa miaka kadhaa.
Na kati ya maafisa hao wa usalama ni wanajeshi wa kike ambao wamejizatiti kudumisha amani katika sehemu mbalimbali za nchi hii.
Na mwanahabari wetu Robert Karuga anasimulia zaidi kutoka Somalia.
Tofauti na wanavyojua wengi, miongoni mwa maafisa walioko nchini Somalia ni wale wa polisi kutoka mataifa kadhaa barani yakiwemo Sierra Leone, Ghana na Nigeria, huku wanajeshi wakitoka Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia na Djibouti.
We have deployment here within Mogadishu. We have deployment in Southwest State. We have deployment in Jubaland State and then Hirshabelle.
Miongoni mwao ni maafisa wa kike. Dorcas Andabwa ana jukumu la kuwasafirisha wenzake, ikizingatiwa kwamba magaidi wa Al-Shabaab wana uzoefu wa kuweka vilipuzi vya ardhini.
Having this big car, we call them armored vehicles. We are safe, we are sure we will be safe in case of anything, landmine, this car can never go down.
Tunafunga safari kutoka Mogadishu kuelekea Doble, karibu na mpaka wa Kenya na Somalia. Kutoka Mogadishu tunasafiri hadi Kismayo kabla ya kuelekea Doble,
So, feel free.
ambako tunaalikwa na wanajeshi wa Kenya chini ya uongozi wa Brigedia Salim Rashid. Sawia na Mogadishu, tunakutana na wanajeshi wa kike wakiwa na majukumu mbalimbali ya kulinda usalama.
I shoot to protect myself and my fellow soldiers and safeguard Somalia at large. On the other hand, I shoot what I see.
Je, ni matayarisho gani maafisa hawa wa kike walipewa kabla ya kujitosa nchini Somalia?
We were adequately trained, both psychologically and physically ready for this mission.
Sergeant Faith Mwai anaeleza kwamba yeye ni mwandishi wa habari wa KDF, lakini kwanza ni mwanajeshi, akisisitiza kwamba lolote analoweza kufanya mwanajeshi wa kiume, mwanamke pia anaweza. Mbali na jukumu la kulinda usalama nchini Somalia, maafisa wote pia wanajihusisha na kuhakikisha kwamba raia wa Somalia wamejiendeleza kimaisha, hususan kina mama ambao huathirika zaidi na ukosefu wa usalama.
In Doble, we have established engagement teams with the local ladies, supported efforts to make local products for sale.
We always empower women in Doble here. We give them skills like mat making, tie and dye, henna decoration.
They are actually more empowered because they'll not depend on us even after we transition.
Juhudi za wanajeshi wa KDF za kukabiliana na kundi la Al-Shabaab zimehusisha makabiliano makali ardhini, baharini na pia angani, wanajeshi wa kike wakiwa miongoni mwao.
We support our ground troops through aerial reconnaissance and also casualty evacuation. Seeing a female being deployed here is actually a motivation, and we hope that many of them will aspire to join and also inspire the rest of the generation here.
Rubani Diana Naker anaeleza kwamba licha ya kuwa mwanamke, anaweka kila juhudi kushirikiana na wenzake, akisisitiza umuhimu wa ndege hizo za kivita katika operesheni ya kuwasaka magaidi. Kila wanapoondoka nchini na kuacha kambi zao, wanajeshi hutengeneza makao mapya wanakoenda, makao ambayo yana barabara, maji, ua na vizuizi vya kujikinga na mashambulizi. Katika shughuli hizi za ujenzi, wanawake wangali katika mstari wa mbele.
Tangu nilikuwa mdogo nilikuwa naona masoja wakikuwa kwenye magari, hiyo kazi nikaitamani sana, na after kumaliza shule nikabahatika kujiunga na kikosi.
Jua linapotua, wanajeshi wa KDF chini ya uongozi wa Brigedia Salim Rashid wanatuandalia maonyesho ya jinsi wanavyokabiliana na adui.
Today we'll have a demonstration on a suicide vehicle-borne IED by the enemy towards our FOB and how their soldiers will react to counter the same.
Robert Karuga, Runinga ya Citizen, Somalia.